Afisi ya Mufti Zanzibar inaamini tatizo la talaka kutolewa kiholela linaloacha wanawake wengi katika hali ngumu na kukosa matunzo ya kifamilia linaweza kupungua kutokana na elimu ya mafunzo ya ndoa kwa kuwashirikisha watu wengi zaidi.
Tumefanikiwa kutambua migogoro katika ndoa, viashiria vyake, athari za migogoro katika ndoa na namna gani ya kuitatua migogoro hiyo kwa mujibu wa sheria na miongozo ya dini ya Kiislamu. Pia tumefanikiwa kujifunza suala zima la talaka, kuvunjika kwa ndoa kisheria, athari zake kwa wanandoa na kwa watoto, kwani wapo wanaoteswa na kudhalilishwa na kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa kukosa matunzo ya wazazi wao. Pia tumejifunza suala zima la kukaa eda. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliopo mbele yako ni wahitimu wa mafunzo ya ndoa muhula wa 7 ambao tumefanikiwa kupata mafunzo haya kwa muda wa miezi mitatu kuanzia tarehe 29 mwezi wa 8 2020 hadi tarehe 25 mwezi wa 10 2020. Mafunzo ambayo yaliratibiwa kwa wiki mara mbili, yaani Jumamosi na Jumapili. Jumla yetu ni wanafunzi 135 wakiwemo wanaume 54 na wanawake 81. Kati ya hao waliooa ni 7, walioolewa ni 12, walioachika ambao ni wajane 5 na wanaotarajia kuingia kwenye ndoa baada ya kupata mafunzo ya ndoa 107 na 4 bado kuingia ndoani.
Ni katika mafunzo ya ndoa yaliyofanyika Masjidi Jamii Zinjibar, ambapo Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Zuberi Ali Maulid amewataka wanajamii kuheshimu ndoa zao ili kuepukana na migogoro katika ndoa.
Ni muhimu sana tuziheshimu na kuzitunza hizi ndoa, lakini tutawezaje kufanya hivyo? Ni kufata maelekezo kama yale ambayo tumepata kwenye mafunzo, ili kuweza kuzifanya kwanza zidumu ndoa zenyewe, lakini basi kuwe na furaha ndani ya ndoa zenyewe. Ile furaha ile ndio inayojenga ile amani. Baada ya hapo bado ndoa zina misukosuko na mitihani mikubwa, na mara zote tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde kwenye ndoa zetu, kwa sababu misukosuko inapotokezea mara nyingi inazivuta familia mbili pia, kwa sababu kuna namna nyingine ya wazee wengine, mtu analalia upande wa mwanawe au mtu analalia upande wa... Sasa mgogoro ule unakuwa mkubwa sana, unaingia kwenye familia, watu wakitengana, mambo yanakuwa makubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri sana zikadumu hizi ndoa, lakini zitadumu vipi? Zitadumu kama tutakuwa tunatoa mafunzo ya namna hii. Lakini haya mafunzo mimi bado naendelea kuhimiza yaendelezwe.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu Zinjibartv, Fahari ya Zanzibar.